Mwenyekiti wa Kanisa la Moravian Jimbo la Kaskazini, Mchungaji Erick Mponzi amewataka Wakristo kuwa mawakili wazuri wa mali za Mungu, akisisitiza kwamba waumini wameaminiwa na Mungu kama wasimamizi imara wa rasilimali zake. Akizungumza jijini Dodoma katika ibada ya shukrani na uzinduzi wa albamu ya nyimbo za Injili ya Bwana Sema Neno katika Kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo Kuu la Kaskazini Ushirika wa Mkonze, Mchungaji Mponzi amesema mali hizo zinapaswa kutumika kugusa maisha ya wengine na kusaidia wenye uhitaji.
Mungu amekupa mwili, ni mali. Mungu amekupa karama, amekupa vipawa, ni mali. Mungu amekupa wakati, ni mali. Mungu amekuamini, hata hiyo elimu na ujuzi ulio nao ni mali. Umeaminiwa na Mungu. Lakini Mungu amekupa vitu unavyomiliki, ulivyo navyo. Ni Mungu amekupa, ni vitu vya Mungu, na Mungu amekuweka kuwa msimamizi wa hivyo vitu. Na wengine tumeaminiwa mahali pengine. Mimi nimeaminiwa na kanisa kuwa makamu mwenyekiti wa jimbo, ni mali ya Mungu. Na wengine wameaminiwa sehemu sehemu, wengine wako serikalini wameaminiwa, rais, mawaziri, wakuu wa mikoa na wilaya wamepewa hayo madaraka, ni mali. Na ukisoma Biblia inasema mamlaka hizi zote ni za nani? Ni za Mungu, kwa maana zinatoka kwa nani? Kwa hiyo wameaminiwa wakae hapo, na vitu wanavyosimamia chini yao wameaminiwa, ni mawakili. Sasa katika fungu hili naona kama Yesu ana wito wa kusimamia vizuri, hivyo tulivyopewa, tulivyoaminiwa tusimamie, tulivyoaminiwa na Mungu tuvisimamie. Wakati fulani nilizungumza na rafiki yangu mmoja, alikuwa kiongozi wa serikali. Niliposikia habari mbaya juu yake, kaambia, bwana vipi? Anasema, kwa upepo ninaouona, sirudi tena kwenye nafasi hii. Kaambia, sasa vipi? Anasema, bwana, sasa kama mbwai na iwe nini? Mbwai. Sasa ndugu yangu, si unatakiwa wahudumie watu? Sasa hii nafasi naona sasa nafukuzwa. Na watu wengi iko namna hiyo. Akiona tishio la kutoka kwenye hiyo nafasi anaumiza watu, anasahau kwamba nafasi hiyo aliaminiwa na mwenye nayo, na mwenye nayo wakati wowote anaweza kuchukua, lakini anapaswa kukabidhi ikiwa njema. Kuna jambo tunaweza kujifunza hapa kwamba pia kama mawakili tunapoona mahitaji ya watu, kama mawakili tuna wajibu wa kufanya.
Kwa upande wake Bwana Andrew Mwaipopo, mwandishi mstaafu wa Jimbo la Kaskazini idara ya vijana, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, ameeleza maana ya ibada ya shukrani kwa mujibu wa mafundisho ya Kibiblia.
Ibada ya shukrani inamaanisha kitendo cha kutambua na kumshukuru Mungu kwa matendo yake mema, wema wake, fadhili zake za milele na baraka zake katika maisha ya kila siku. Ni dhihirisho la moyo wenye kuridhika na kutambua kuwa kila kitu kinachopatikana kinatokana na nini? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hichi kitu ambacho amekifanya Grace siku ya leo, ni Mungu ndio ameifanya hii siku iwe hivyo. Aliipanga muda mrefu, tarehe kama siku hii ya leo, tarehe 21 mwezi wa 9, na imekuwa hivyo. Ibada ya shukrani inajumuisha maneno yote mawili ya maisha ya kiroho na kimwili. Katika maisha ya kiroho inahusisha kumshukuru Mungu kama alivyofanya siku ya leo. Awali wakati baba makamu mwenyekiti anahubiri akasema watu wengine wanaweza kufanya ibada hii, yani angeamua angetafuta ushirika mkubwa kama Iringa Road au wapi akafanyie huko, lakini Grace kama Grace ameamua kuleta shukrani hii katika madhabahu yake ambayo anaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo jema machoni mwa Mungu. Neno hili ukilipata katika Zaburi sura ya 92 mstari wa kwanza mpaka wa pili inasema ni neno jema kumshukuru Mungu Bwana na kuliimba jina lake la Eli uliye juu kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Mbili, katika shukrani hutoa nafasi ya kutendewa zaidi. Alichokifanya Grace siku ya leo, haya anayofanya kutafuta pesa, kufanya nini, lakini anafanya nini? Mahubiri.
Nimefanikiwa kurekodi albamu yangu ya pili yenye nyimbo 6 na leo hii utaizindua. Nimefanikiwa kufungua akaunti ya YouTube. Matarajio. Ndugu mgeni rasmi, ni matarajio yangu kwamba baada ya uzinduzi huu wa leo ambao dhima yake kubwa ni kufanya changizo kwa ajili ya kupata fedha kiasi kisichopungua milioni 7, ikimpendeza Mungu, na kwa kutumia pesa hizo nitaweza kufanya video shooting yangu ya pili. Ninatarajia kutunga nyimbo nyingi kadri Roho Mtakatifu atakavyonijalia na kunipa kibali. Hivyo ninaomba mgeni rasmi, wageni maalum, vijana wenzangu, baba, mama na baraza la wazee, tafadhali naomba mniunge mkono kufika lengo hili, kwani kazi ya Mungu inahitaji watu, tena watu walio na moyo uliopondeka mbele za Mungu, wenye unyenyekevu mkuu, uvumilivu na usiochoka kumtolea Mungu. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hatua hii niliyoifikia kwa kadiri Mungu alivyoniwezesha. Ni kwa nguvu na uweza wake nimefika hapa. Hivyo kwa neema ya Mungu kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ninaamini atafungua milango ili lengo langu lipate kutimia kwa kuinua watumishi kufanikisha kazi hii.
Kwa ujumla, tukio la siku ya leo ni tukio ambalo limekuwa la baraka sana, limekuwa ni tukio zuri toka lilipokuwa limeanza mpaka saa hizi. Kipekee ni mshukuru timu nzima ya maandalizi, lakini pia ni mshukuru Grace kwa ajili ya moyo wake na utayari wake kumtumikia Mungu. Lakini natoa wito kwa vijana wenye huduma ambao wanatamani kumtumikia Mungu wasikate tamaa na watoke, wajitokeze wafanye kazi ya Mungu. Lakini pia ninatoa wito kwa watu mbalimbali, kwa sababu maandiko yanasema watahubirije kama wasipopelekwa. Lakini watu wengi wana huduma, lakini wapelekaji wakati mwingine wanakuwa hawapo. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wale ambao wako tayari kwa ajili ya kufinance waimbaji, kufinance watu wenye huduma mbalimbali, ili wapate kumtumikia Mungu katika uzuri wa utakatifu, lakini pia waweze kumtumikia Mungu kiurahisi.
Uzinduzi wa albamu hii umeleta mshikamano miongoni mwa washirika na kutoa wito wa mshikamano katika huduma za kijamii. Viongozi wa kanisa wametumia tukio hili kuhamasisha uwajibikaji, mshikamano na kusaidia wenye uhitaji kama sehemu ya kuishi Injili kwa vitendo. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Washindi Media, bila kusahau subscribe, comment, like na share ili uendelee kupata taarifa zetu.
Aliyetabiriwa majina mengi mabaya, haombi vizuri, hafungi vizuri,